Ebana, this time around mziki umekuwa ni sanaa ya kuaminika. Ebana, watu wengi wamekuwa wakichuma mali nyingi, watu wamekuwa wakitengeneza pesa nyingi katika kutokana na muziki, lakini si tu kutengeneza pesa nyingi na kwenda kula starehe. Watu wamekuwa wakitumia pesa hizo kuweza kutengeneza vitu vya maana, kununua magari, kuwasaidia watu, kutoa zile charity tofauti tofauti, lakini pia kupata na sehemu nzuri za kuishi kwa maana ya nyumba na vitu vingine kama hizo. Lakini shout nyingi ziende kwa wakongwe wa muziki wa Bongo Flava ambao waliwafanya wazazi waamini muziki kwamba sio uhuni kama ambavyo ilikuwa ikiaminika mwanzo, baada ya watu kama kina Professor J kuanza kutoa nyimbo za kuelimisha watu kama kina Jocelyn, akina J Mo, akina Ferooz wakaanza kutoa nyimbo za kuelimisha mpaka wazazi wakawa wanaamini na kuwaruhusu watoto wao wakaende wafanye muziki kwa ajili ya kuelimisha jamii, na hawakuamini katika kuweza kutengeneza kipato kikubwa kutoka katika muziki huu. Lakini shout nyingi pia ziende kwa Diamond Platnumz, King Soze, Chibudi Chibudenga, Simba kutoka katika mbuga ya Tandale, wengi wakipenda kumuita Nasibu Abdul, kwa sababu ndo mtu ambaye amewaaminisha wazazi kwa mara nyingine kwamba muziki ni moja kati ya platform ambayo unaweza kumruhusu mwanao akaenda akatengeneza, aidha ameelimisha jamii au hajaelimisha jamii, aidha ameburudisha, lakini anaweza akatengeneza mpunga mrefu na kuja kubadilisha hali ya familia husika au kuja kusaidia jamii nzima na kuweza kubadilisha mtazamo wa jamii nzima. Na msema ukweli, watu wengi wameangalia issue hiyo kutoka kwa Diamond Platnumz, King Soze, Chibudi Chibudenga, the way ambavyo aliaso from the scratch mpaka this time around, the way ambavyo aliweza kuyatoa maisha yake kule chini mpaka kuyafikisha wakati huu, the way ambavyo anazidi kuroll up na mpaka kutoka mtaani Tandale mpaka kuja kuwa CEO wa makampuni kama Wasafi TV, Wasafi FM na Zoom Extra, si kitu kidogo kabisa. Hasa kikubwa ambacho nataka nikusogeze nacho this time around kinahusiana na mafanikio ya mwanadada ANJELA all the way from Konde Music Worldwide ambayo ameyapata kutokana na muziki, kutokana kwamba ameingia kwenye muziki kwa muda mfupi tu, lakini this time around kuna mafanikio makubwa ambayo ameweza kuyapata ambayo tutakusogeza nayo. Lakini kama we ni mgeni, utaona maandishi chini ya video hii yameandikwa subscribe. Utayafanyeje? Utayabonyeza, na ukishayabonyeza utaona yamebadilika rangi kutoka kuwa red mpaka yamekuwa colorless, na hiyo itakwambia kwamba tayari ushajiunga na familia yetu ya media na zile infotainment zote kale ambazo tutakuwa tukizi unlock from Monday to Sunday, from January to December, yani from morning until next morning. Tumekuwa sisi tunafanya kazi ya kuunlock zile infotainment zote kale ambazo umekuwa ukistahili kuweza kuishi nazo. Hasa kikubwa pia ambacho inabidi ukifahamu ni kwamba mwanadada ANJELA ambaye alisainiwa chini ya record label ya Konde Music Worldwide ya mtu mzima Harmonize, Harmonenga, Jeshi Tembo, kijana ambaye alimeguka kutoka katika record label ya WCB Wasafi ya mnyama mkali Diamond Platnumz, King Soze, Chibudi Chibudenga, Simba kutoka katika mbuga ya Tandale. ANJELA alisainiwa mwaka 2020 na kusainiwa kwa ANJELA mwanzoni watu wengi waliweza kutoa maneno tofauti tofauti na nini, lakini kikubwa Harmonize lengo la kumsaini ANJELA ilikuwa ni kuweza kuendeleza kipaji chake, lakini si tu kuendeleza kipaji chake bali kutibu tatizo alilokuwa nalo, tatizo la miguu. Mungu Thia Sumani, ANJELA baada ya kuingia kwenye game la muziki wa Bongo Flava ameshafanikiwa kutoa hit song kadhaa ambazo tayari zimemtambulisha vizuri kwenye game la muziki wa Bongo Flava. Ameanza kupata endorsement deals tofauti tofauti, ameanza kupata shows tofauti tofauti. This time around ANJELA ni moja kati ya wadada ambao wana ushawishi mkubwa hapa nchini Tanzania. Na kikubwa pia ambacho inabidi ukifahamu ni kwamba ANJELA mwezi uliopita Harmonize aliweza kumpatia gari aina ya Crown ambayo ina thamani zaidi ya shilingi milioni 15. Baada ya ANJELA kuwa amepatiwa gari, watu wengi waliweza kuongea maneno mengi kwenye mitandao ya kijamii, most especially wakiwa wanakandia gari ile na kusema kwamba ni gari ambayo ilikuwa inaendeshwa na mwanadada Kajala. Na moja kati ya vitu ambavyo tulikuwa hatuvifahamu na this time around ambaye amekuja kuvisanua ni yule msemaji wa Konde Music Worldwide na si mwingine ni mtu mzima Mwijaku. Wote tunafahamu the way ambavyo mtu mzima Mwijaku amekuwa akipigania the way ambavyo Konde Gang wanafanya. Yaani kile kitu Konde Gang wanafanya, Mwijaku amekuwa nyuma ya hicho kitu na amekuwa akitoa maelekezo ya kutosha. E bana, sasa kikubwa pia ambacho inabidi ukifahamu ni kwamba this time around mtu mzima Mwijaku ameweza kuthibitisha kwamba kuna nyumba au sehemu ya kuishi ambayo Harmonize, Hamonenga, Jeshi Tembo kabla ya kuondoka kutoka ndani ya mipaka ya Bongo Tanzania alimwachia mwanadada ANJELA. Tunafahamu the way ambavyo Harmonize amekuwa akimpigania mwanadada ANJELA kutoka na sainiwa chini ya record label ya Konde Music Worldwide. Sasa mtu mzima Mwijaku ameweza kuweka wazi kwamba ameweza kumwachia nyumba. Tunafahamu Harmonize ni mmoja kati ambao wanamiliki nyumba nyingi ndani ya Dar, na kikubwa pia ambacho inabidi ukifahamu, nyumba yake kubwa yeye ambaye anaishi aliamua kuipa jina la Konde Village, kwa maana ya mansion moja kubwa hivi ya kwenda ambayo aliipatia jina hilo la Konde Village, na watu wengi wanaamini kwamba Harmonize ni moja kati ya watu ambao wana pesa nyingi this time around, ukiongelea wasanii ambao wanatokea ndani ya mipaka ya Bongo Tanzania. Sasa kikubwa pia ambacho inabidi ukifahamu ni kwamba kama ANJELA kweli atakuwa ameachiwa nyumba na mtu mzima Diamond, I mean na mtu mzima Harmonize, Hamonenga, Jeshi Tembo, ili itakuwa ni jambo safi kuwahi kutokea ndani na nje ya mipaka ya Bongo Tanzania, kutokana kwamba maboss most especially wamekuwa hawapi nafasi sana wasanii wao, yani wenyewe wamekuwa wakipenda kuona wasanii wanatoa hit song, maboss wanawaruhusu waende kwenye shows, alafu wanachukua zile pesa ambazo wamekuwa wakitengeneza. Lakini show nyingi ziende kwa mwanadada ANJELA, kama kweli atakuwa amepata nyumba au sehemu kuishi kutoka kwa mtu mzima Harmonize, Hamonenga, Jeshi Tembo, all the way from Konde Music Worldwide. Hii itakuwa ni nafasi nzuri kabisa, na kila mtu anamwombea ANJELA aweze kufika ile sehemu ambako anastahili kufika. Sasa kikubwa mnachokitegemea, nategemea kwamba una maoni yako. Sasa maoni yako utayafanyeje? Utaweza kunidropshia maoni yako kwenye comment section, lakini kumbuka kulike, share pamoja na kusubscribe. Utakuwa moja kati ya watu ambao mmeweza kutisha kinoma noma. Kumbuka ukiona maandishi chini ya video hii ni mekundu, utayafanyeje? Utayabonyeza, na ukishayabonyeza utaona yanabadilika rangi kutoka kwa red mpaka yatakuwa colorless, na itakwambia kwamba tayari ushajiunga na familia yetu ya Media, na zile infotainment zote kali ambazo umekuwa ukistahili kuzipata utakuwa ukizipata hapa hapa Elly Media. Shout out kwa wanetu kutokea 254 Kenya, shout out kwa wanetu kutokea 255 Bongo Tanzania, shout out kwa wanetu kutokea Uganda. Mmekuwa mkishow love, mmekuwa mkishow support, na tumekuwa tukiona comment zenu the way ambavyo mnadropisha comment zenu kwenye comment section. Tumekuwa tukia appreciate kile kitu ambacho mmekuwa mkikifanya. Na pia kitu kikubwa ambacho unabidi ukifahamu pia ni kwamba this time around kuna vitu vingi ambavyo vinazidi kuhappen kwenye game la muziki wa Bongo Flava ambavyo sisi waga tunakusogeza navyo. Sasa ili upate uhakika kuwa ukipata zile entertainment zote kale ambazo umekuwa ukistahili kuzipata, ni vizuri ukasubscribe na ukashare kazi zetu ili ziweze kwenda viral sana. Nategemea na maoni yako na sign out. Boom shakalaka.